Mambo vipi? Leo nataka tukaitazame movie moja kutoka nchini Nigeria inaitwa Fame and Fury, yani umaarufu na hasira. So movie inamhusu mdada mmoja hivi anaitwa Deberechi ambaye ni muigizaji maarufu hapo nchini Nigeria. So yupo kwenye mahusiano na mchizi mmoja anaitwa Diolu ambaye ni tajiri wa mafuta, ambaye anadharau sana kazi ya mpenzi wake ya kuigiza cause haoni kama kazi ambayo inamfaa mpenzi wake afu yeye ndo anatoka nayo. So alikuwa anampenda sana mpenzi wake, anampa mazawadi ya magari, kila anachotaka anampa. Ila ugomvi wao mkubwa ni kwamba mchizi hataki bidada aende akaigize, akiwa na anadai kwamba atakutana nao maproducers na nini na nini, mambo mengine ambayo watu wengi hawapendi, ana kiss na wanaume wengine na nini, vitu kama hivyo. Mchizi alikuwa havitaki kuvisikia, na yani linapokuja tu swala kwamba mpenzi wake anaenda kuigiza, ana mind, yani anakuwa mbogo kinoma. Sasa hapo ndipo inakuja swala la fury, yani hasira. So lakini baada ya mgogoro wa muda mrefu kati ya Deberechi na Diol, Deberechi akaingia kwenye mahusiano na mchizi mmoja anaitwa Paul, ambaye mchizi ni shabiki yake kitambo sana, yani anamshabikia sana bidada namna anavyoigiza vitu kama hivyo. So akawa sana karibu na Paul. Paul na yeye huwa anaigiza, ila anaigiza zile role ndogo ndogo yani. So akawa anafuata sana na bidada, anamuomba awe anamfundisha namna ya kuigiza, akamfundisha sana. Sasa Paul na Deberechi wakaja kuanguka kwenye mahusiano, yani wakajikuta kwenye mahusiano. Sasa walivyokuwa kwenye mahusiano kati ya Paul na Deberechi, bwana Paul alikuwa anamtumia Deberechi kupata umaarufu, pesa na nafasi kwenye uigizaji, hadi akaanza kumharibia jina mpenzi wake. Imagine kwamba upo kwenye mahusiano, Deberechi akiitiwa kasti anamwambia kwamba sikubali mpaka yeye awe ndani ya hiyo kasti, yani aweko kwenye hiyo movie. Yani hataki bidada aigize na mwanaume mwingine, anadai kwamba kuna scenes nyingi za kukiss na nini, ila anataka yeye ndo awe main character pamoja na mpenzi wake Deberechi. So ikaenda ikaenda ikaenda, Paul akawa anamharibia sana bidada. Wakienda kwenye madil, anataka yeye ndo azungumze kwenye movie, yani mbele ya waandishi wa habari anamkataa bidada kwamba sio mpenzi wake, ni rafiki yake tu. Ananunua nyumba bila kumshirikisha bidada, alafu akimwambia anawaka sana. Ila Deberechi ana rafiki yake bwana. Sawa, sasa rafiki yake ni kama meneja wake, alikuwa mpendi sana mchizi wa kuitwa Paul, yani hamuelewi kabisa, anadai huyu Paul sio mtu mzuri kwake. Ila Deberechi kwa kuwa ametoka kuumizwa na mchizi akaamini kwamba Paul ni mtu poa sana. Sasa hapo mtaani kwao kuna mdada mmoja anaitwa Auntie Gift, anauza duka nini, yani mini market. So siku moja kwamba Paul ameenda kumchukua Deberechi, anamhamisha akahamia kwenye nyumba ambayo amenunua. Sasa akafika pale kwa auntie kumpelekea zile nguo, Paul akawa anapiga sana honi. Auntie anatoka akamuona Paul akamwambia, yule Paul mimi alishakuwa mume wangu. Ndio sababu ya mimi kuuza hapa. Mimi nilikuwa nauza vitu kwa jumla. Mimi nilikuwa muuzaji wa jumla, sio hivi reja reja. Akanifilisi. Ila bidada akamwambia sio huyu, huyu ni Paul actor. Akamwambia sio actor. Ana temper, akamuulizia zile character zote ambazo bidada akiangalia kweli Paul anazo. Akagundua kwamba ndo huyu Paul. Na rafiki yake akaja kugundua kwamba madili yote ambayo bidada amekatwa kwenye hayo madili, Paul ndo yuko nyuma hiyo issue ya kukatwa bidada kwenye hayo madili. So akafanyaje ili kumuumbua? Akamwanika kwenye mitandao ya kijamii, aliweka simu akamuuliza kwamba wewe ndio umefanya mimi nikakatwa kwenye yale madili na nini. Mchizi akawaka pale akampiga makofi, then ile video bidada akaiposti Instagram. Polisi wakaja wakamchukua mchizi, na mwisho wa siku, mwisho wa movie, dada amerudi tena kwenye career yake, anaendelea vizuri, anabamba kama alivyokuwa anabamba mwanzo wa movie. So hiyo inaitwa movie Fame and Fury. Unaweza ukaenda kuitazama mwenyewe ukipata wasaa, kaicheck, ni movie nzuri, utaenjoy.